Mpenzi wangu Zawadi, basi tukifika nyumbani kuwa makini, usije ukaharibu mambo ikawa kama ile siku, sawa?
Mpenzi wangu, Mbona ni wewe uliyesababisha?
Naam.
Mimi nilikuwa nimetulia tu.
Zawadi mpenzi wangu, si uwe mwelewa basi. Kwani hujui kuwa mwanamkaidi afaidi hadi siku ya Idi?
Nisamehe sheba wangu, uliye mpenzi wa roho yangu.
Mpenzi wangu, unajua sana kunikosha. Kiukweli huyo sio zawadi tu kwangu, bali ni zawadi niliyopewa na Mungu.
Mungu kakupa zawadi, na mbona bado umekazania kwa Waridi? Ama zawadi sikutoshelezi mpaka ongezee na maua?
Mpenzi wangu Zawadi, mbona unapenda kuregesha mambo ya nyuma? Si usamehe na usahau tu. Mpenzi wangu, mbona unapenda kuregesha mambo ya nyuma?
Wadhani mimi najihisi vipi kwa Waridi akitembea na yeye?
Zawadi mpenzi wangu, acha kunidhania vibaya. Yule ni rafiki tu.
Kwa hiyo na ukiona anatembea mwanaume, nikwambia rafiki yangu utanielewa?
Hiyo itakuwa ni mada nyingine sasa. Hakuna rafiki wa mume na mke.
Kwa hiyo wewe ni jinsia gani na Waridi ni jinsia gani?
Umeamua kunitusi sasa?
Sheba! Sheba! Sheba!
Naam.
Sheba!
Naam.
Hivi nikuulize, umekuja saa ngapi na humu ndani uko na nani?
Nimekuja muda sio mrefu mama.
Sidhani kama umejibu maswali yangu kamili.
Niko na Zawadi.
Zawadi?
Ndiyo mama.
Hivi nikuulize, bado natembea na Zawadi? Kaka yangu atanichukuliaje? Hebu nipishe mimi. Toka.
Mama. Mama.
Toka.
Shikamoo.
Marhaba.
Hebu njoo pale
Penza kwa keti.
Habari zenu, poleni kwa kuwachelewesha. Kwanza ingie. Karibu. Nzuri, karibu kae.
Karibu msaidie.
Nilikuwa nimekuja mambo ya kusafiri, sio nilikuwa nimefuata maelezo unaweza kunisaidia.
Okay, karibu. Hapa ndio ushafika, tunafanya usafirishaji. Nilikuwa nakuuliza wasafiri kwenda wapi?
Arabuni.
Arabuni. Kwa kazi gani? Kuna kazi ya aina nyingi. Kuna security, kuna kazi ya ndani ya nyumba na kuna kazi za kwenye kampuni. Sasa ungependelea kufanya kazi gani ama mwenyewe ulikuwa umeonelea unaenda kwa kazi gani?
Nilikuwa naenda kwa kazi ya ndani ya nyumba.
Okay, sawa, karibu. Hapa ndo tunafanya kila kitu. Kwa majina kamili unaitwa nani?
Nusra Abdalla.
Waishi wapi?
Kiwerera.
Namba yako ya simu?
07 32 26 86 84.
ID namba yako?
38 26 41 21.
Okay, sawa. Hapa ndo umefika. Karibu na katika hii kampuni yetu ya Alpha Traveling Agency. Huwaga tunafanya mambo kwa haraka, hatuwacheleweshi. Sawa?
Sawa.
Karibu. Feel free, kuwa huru yani. Okay, sawa. Hii fomu wakati tutahitaji kwa tuwaomba urudi nayo tarehe 13 mwezi wa 7. Sawa? Kuna vitu vitahitajika uje navyo. ID. Nilikuwa naomba kuuliza uko na passport?
Niko nayo.
Okay, sawa. Kwa hiyo uje nayo na pia tunataka kopi zake. Karibu sana dada. Na pia kama kuna wengine ambao wanahitaji kusafiri, unaweza waambia pia hapa tutawasaidia na tunafanya kwa haraka.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Safari njema.
Asante.
Mwambie anayefuatia aingie.
Sawa.
Halo.
Niambie.
Poa, za kunyamaza sana.
Niko. Nani mwenzangu?
Da, usitake kuniambia namba zangu ulifuta.
Samahani, zamu yako.
Ni Sheba mpenzi wako.
Karibu dada.
Asante. Dokumenti zangu hizi hapa.
Oh, kumbe ni Zawadi.
Ndiyo.
Karatasi zako ziko sawa. Okay, subiria simu. Safari yako iko tayari.
Asante.
Karibu sana. Takia safari njema.
Asante. Asante. Shukran.
Aya, karibu.
Aya, kwa heri.
Aya, safari njema.
Aya. Ni wewe. Ingia. Sasa mume wangu, mtoto alipoamua kusafiri, wewe ulikataa. Huoni ilikuwa faida kwake na hata kwetu pia?
Hata baada ya kumsomesha ilikuwa aje atufaidi na si angepata kazi humu humu.
Na mbona muda wote huo basi hajapata kazi mpaka sasa? Ama ulioni hilo jambo?
Mke wangu, mimi sijamruhusu asafiri kwa sababu ya hayo mambo yenye wadhania. Nimemruhusu asafiri sababu sitaki ugomvi na wifi yako. Na pia auoni Sheba na Zawadi wanaofanya ni uchafu?
Hey, mume wangu anichekesha. Si ni mtoto wa mjomba na shangazi? Alafu nasikia mila ya ruhusu, ama kuna pingamizi jengine?
Sijakataa ni wa mjomba na shangazi ndio, lakini watakuwa wanatufunza nini katika jamii na hata familia? Hivi auoni hiyo ni aibu?
Aya, sawa, Kama umeamua hivyo, lakini naona wapiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Ndege wawili kwa jiwe moja. Sawa. Na pia asante kwa kunielewa mke wangu.
Basi maji yako bafuni, nimekuandalia muda sio mchache.
Haya bana.
Naomba ukaoge.
Yaani ulikuwa unkaa hapa wasubiri mimi nije nikaoge.
Chukua hiyo nguo.
Hata bado nanukia marashi.
Kaoge bana, mimi niko jikoni naendelea.
Ah. Haya bwana.
Sheba. Sio Sheba huyu. Wewe Sheba. Wa Sheba. Nini mbaya?
Mwaliwazo.
Niambie.
Poa sana. Nasema ndo mida ya kazi.
Kama unavyoona tu haya.
Aisee, kazi yako ina raha sana.
Ndiyo ina raha zake. Lakini pia ina changamoto zake.
Yeah, hiyo ni kweli.
Na mbona mwenyewe unakaa mwingi wa mawazo katikati ya barabara? Nini shida?
Kiukweli niko sawa tu. Ila naona nawaza maisha tu.
Maisha gani unayoongelea? Kama mtoto wetu yule tayari tushakupatia. Au kuhusu ndoa, mimi pia nitachangia.
Mwaliwazo rafiki yangu. Kwani hakuna maisha baada ya harusi?
Rafiki yangu nafikiria mbali sana.
Umeona eh?
Lakini itabidi tujipange kabla hatujapatwa la kutupata, unajua hilo.
Kweli kabisa.
Kwa sababu sasa hii unaweza kaa tu ukashtukizia umejaza mtoto wa watu ujauzito bila hata kutarajia.
Rafiki yangu unanichekesha sana. Yaani hujui nini? Ulipokuwa unapanda mahindi ilikuwa unatarajia kuvuna upepo?
Rafiki yangu inakaa wasichana siku hizi wajui kabisa, si ndio? Kwa sababu anakula anachanganya kunde na pojo, zikimchachia ndo anakimbilia msalani. Ulijui hilo kwani?
Unajaribu kumaanisha nini lakini?
Ipo siku utanielewa. Ipo siku. Wacha niwahi.
Sasa acha nikusindikize basi.
Subiri kiasi nichukue viatu vyako.
Shikamoo mama. Marahaba. Usingeniona ungesalimia sana.